Zaidi ya wanafunzi 360 waliofaulu katika jimbo la Konde pamoja na walimu na wenyeviti wa kamati za skuli wamepatiwa zawadi na mwakilishi wa jimbo hilo, ikiwa ni katika kuongeza hamasa ya kiwango cha ufaulu jimboni. Akizungumza mwakilishi ambaye pia ni naibu waziri Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor amesema kuwa pongezi ziende kwa walimu kutokana na juhudi walizochukua katika kuongeza kiwango cha ufaulu ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba.
Nia na madhumuni ya jengo hili basi ni mnasaba wa shughuli yetu ya leo. Tuwapongeze wasimamizi wote wa elimu ngazi ya wilaya, mikoa, na walimu wana kazi kubwa sana sana sana. Walimu, wanafunzi wetu waliopasi hapa ambao tutawazawadia leo ni 360 wakaribia. Lakini wazazi walioko hapa waweza wasifike hata 100. Wapo wenyewe walimu. Kwa hiyo mwalimu kila pahali akiwa na mwanafunzi wake abakia yeye mwalimu, mwalimu na wanafunzi wake. Kwa hiyo mimi hapa naomba nitoe wito kwa wazazi. Jambo hili leo kama mzazi angalikuja, ingalikuwa ni faraja, angalimpa moyo mkubwa mwanawe. Kwa mwaka huu basi kwa rasmi, miaka miwili iliyopita nilikuwa na dili la wanafunzi sana. Kwa hiyo kwa mwaka huu special yake itaenda zaidi kwa walimu. Kwa hiyo tutawapongeza walimu kwa sana, lakini na wanafunzi na wao tutawapongeza kwa kadiri tulivyowapongeza. Wao nia tukae pamoja, tule pamoja, tuongee pamoja, waone fahari ya kile walichokitafuta kwa miaka mingi.
Akizungumza mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamadi Omar Bakar kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya amesema suala la mashirikiano baina ya wazazi na walimu ni jambo la msingi katika mafanikio, hivyo kulidumisha ili kuongeza ufaulu nchini.
Swala la mashirikiano baina ya wazazi, walimu na watoto wetu ni jambo la msingi kufikia kwenye mafanikio. Nimefurahi kwamba vijana wetu wapo hapa, wanafunzi wetu wapo hapa, lakini na wazazi wao takribani wapo hapa. Tulizingatie hili kwamba tumzawadie na yeye, lakini zawadi kubwa kwake ni kuendelea kupata ufaulu mzuri katika masomo yetu. Hii motisha ambayo tunaenda kupewa hapa iwe ni chachu ya kuendelea kufanya vizuri katika masomo yetu. Sawa.
Naye afisa mdhamini Wizara ya Elimu Pemba Mwalimu Mohamed Nassor amesema ni wajibu wa kiongozi kuwatumikia wananchi katika kufikia malengo, sambamba na kuwapongeza wananchi kwa kuchagua kiongozi imara mwenye kuleta maendeleo kwa haraka.
Na mimi nitakuunga mkono mwakilishi wangu hatua kwa hatua. Tumezaliwa Konde, tumesomeshwa Konde, tupo Konde, lazima tuwatumikie watu wa Konde. Mtoto atakayeamua kwenda mbili mbili kunywa pombe aende, lakini atakayeamua kusoma serikali itamsomesha, kwa sababu watu wa Konde mmenipa mwakilishi tunayeelewana, mmenipa mwakilishi anayejua maendeleo ni nini. Insha Allah, tulipozipata bilioni 7 hizi, tulipoweza kujenga hoja na mwenye mwakilishi akaishawishi serikali bilioni 7 hizi, hatutashindwa ni haja abadan. Kubwa naliomba kwenu wazazi wa Konde, watu wa Konde, dua na kubwa naliomba kwenu ni kumtakia dua mwenenu. Muombeeni dua, msaidieni wanaomla, waambieni kumla huu ni kula hatima ya Konde. Mimi ni mwalimu, nimesomesha na mnanijua historia yangu. Nimeanza kufundisha hapa toka 1992. Nimefanya kazi na viongozi wengi. Nasema na kushukuruni watu wa Konde, mmenipa mwakilishi anayenisaidia. Hilo sitaki nimung'unye maneno, bora niwe mkweli, nisiwe mnafiki.
Nasema ananisaidia.
Na walimu pamoja na wanafunzi ambao wamepatiwa zawadi wametoa pongezi kwa moyo wa upendo aliouonyesha mwakilishi katika kuwaletea maendeleo kwa wakati husika.
Ufaulu mkubwa wa wanafunzi na wanafunzi kuweza kushindana. Mwenyezi Mungu akujalie moyo huo wa kutoa kama alivyosema aliyotangulia na kuongeza miaka 5 mbele. CCM hoye!
Zawadi mbalimbali ziliweza kutolewa kwa wanafunzi na walimu ikiwemo madaftari, mashaf, gesi, michele na unga, ambapo awali mwakilishi aliungana na wanafunzi, walimu, kamati za skuli na wazazi kwa ajili ya kupata chakula cha pamoja. Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.